Hii ni video ambayo ina trend katika Twitter ya msichana au mwanafunzi wa huko South Africa, jina lake anaitwa Thando Wolf. Thando ana msala nyumbani. Aliposti hii hapa video ambayo ilikuwa inamuonyesha mwanzoni inasema "Introducing my classmates and their problems part 1." Unaona, kwa hiyo alikuwa anawashuti hao rafiki zake darasani, yuko grade 12. Kwa mujibu wa elimu ya South Africa wanakwenda mpaka grade 12 huko, sio? Video inaanza kwa yeye akijipiga kama selfie hivi, inasema "Introducing my classmates and their problems", kwamba anawatambulisha wanafunzi wenzake pamoja na matatizo yao. Wa kwanza ni huyu hapa ambaye anaitwa Cairo. Yeye anamuelezea kwamba her ancestors control her sexual life, kwamba tatizo la Cairo, mababu zake wanaendesha maisha yake ya kimapenzi. Alafu Cairo naona anaandika notes hapa, ajui kama alikuwa, of course alikuwa anajua kama anarekodiwa. Alafu huyu hapa rafiki yake wa pili anaitwa Reba. Yeye inasema everyone judges her for dating younger boys, kwamba kila mmoja huwa anamjudge kwa kuwa na uhusiano na wavulana ambao wana umri mdogo. Alafu huyu hapa mwingine rafiki yake anaitwa Sipe. Yeye akasema she's in a long distance relationship, kwamba yupo katika mahusiano ya mbali. Rafiki yake mwingine huyu anaitwa Ora, kwamba pressured by her parents to study law when she just wants to play soccer, kwamba wazazi wake huyu wanamtaka asome sheria lakini yeye anapenda kucheza soka. Rafiki yake mwingine wa kiume anaitwa Maano, anasema he's still obsessed and can't get over his ex. Then rafiki yake mwingine ni Gavin, huyu yeye still figuring out what lie to tell his grade 8 and 9 girlfriends about him leaving in 3 months. Kwa hiyo yeye huyu jamaa bado anajiuliza uongo kuambia wanafunzi wa grade 8 mpaka 9, kwa sababu anao wengi, jinsi ya kuwaacha ndani ya miezi 3. Alafu rafiki hiyo ndio ikawa imeishia hapo. Sasa hii hapa ikawa imeenda viral kule shuleni kwao, noma kweli kweli. Sasa hii hapa video mama yake kamlazimisha kujirekodi na kuomba radhi wote aliyowakosea, shule yake, wazazi wao wa marafiki zake ambao wamewataja humu, na akaahidi kwa mujibu wa amri ya mama yake kwamba hiyo ndio inakuwa video yake ya mwisho na kwamba anajiondoa TikTok, hata kuwa ana post tena, kwamba ana delete account yake ama watu wamfollow. Sasa hapa ni video ime raise discussion kubwa sana nchini Afrika Kusini kuhusiana na mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo inaharibu vijana kama hivi, kwa sababu ameidhalilisha shule, unajua principal ka mind, shule nzima ya mind. Ndio hivyo unaona hiki ambacho kimetokea. Wazazi wa hawa watoto wamemind, unaona alivyoandikia, lakini wao vile vile. Kwa hiyo amesababisha aibu kubwa kwa shule nzima, yeye mwenyewe na familia za hawa watoto. Discussion ikawa kubwa, imetrend sana huko Twitter South Africa, jinsi mambo yanavyokuwa ya mitandao ya kijamii. Lakini pia mzazi huyu mama kapongezwa kweli kweli kwa alivyomkomesha Thando kwa kitendo chake. Nataka usikilize, utamu upo, jinsi ambavyo mama yake amemsimamia Thando pembeni wakati anajirekodi akiomba msamaha na akimwambia maneno ya kusema, na jinsi ambavyo Thando anamwangalia mama yake kwa uoga.
Hi guys, my name is Thandolethu Wolf from Ferndale High and I'm in grade 12. This is an apology video to all the kids, to all my classmates that were in my video that I posted introducing my classmates and their problems. I'd like to apologize for the inconvenience that I caused on everyone, and especially to Cairo, Gavin, Sipe, Reba, Manu, Oratile, and my principal, Mrs. Manuel, for defamating the school's name.
And their parents, the parents abantwana laba, don't stop it. Continue. Abantwana laba abazali babo.
And also Abba, and also to the parents that saw the video, I'd like to apologize to them as well.
And then batshele, this is the last time wenze video ye TikTok.
And I'm not going to be on TikTok anymore.
Tell them. Tell them to unfollow you.
And also unfollow me because I'm deleting my accounts
Awukaqedi. How many times did I tell you nge-social media?
so many times.
And then wenzani ngayo? Angithi I told you this phone is for you to do umsebenzi wesikolo. Angithi?
Do your research, do your matric assignments and everything, but you don't. Every time esikoleni bakutshela ukuthi wenza ama-homework, you don't do them. Right? Tell them everything. Zonke izinto ozenzako lezi I always tell you ukuthi not to do. Tell them how much you don't listen when I speak to you while I'm at work.
And also, let's say I get distracted by TikTok that I'm neglecting my academics.
Uqedile? Phela.
And once again, I'm very sorry, and I will not be on social media for the rest of the year.
Not for the rest of the year. Not for the rest of the year.